Nchi zote duniani zinaongozwa na watu. Nchi zinaongozwa na watu, kumbe zinaongozwa na nani? Hatuna malaika, hatuna nani, ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu. Nchi hizi tuziongoze wenyewe, sisi hawa hawa. Lakini haziongozwi kutokana na akili za mtu, zinaongozwa kutokana na katiba na sheria. Sheria. Ni kweli nchi zinaongozwa na watu, lakini hao watu wanaongozwa na sheria. Watu ni muhimu kabisa, lazima kuwa na viongozi imara. Ndio maana tunazungumza, ndio maana niko hapa nazungumza habari ya kupata viongozi imara, lakini wanaongozwa na sheria. Haiwezekani mtu anapata ushauri kwa mkewe tu, kesho tunakuta jambo fulani limetokea. Huko kucheka kunaonyesha kwamba umuhimu wa sheria mmeelewa. Hamuwezi kutawaliwa hata hamjui, bala hamjui mkewe kesho atamwambia nini. Hapa katikati kumetokea na kupuuza puuza katiba, ufa wetu wa pili. Hatuwezi kuendelea kupuuza katiba. Katiba ndiyo sheria ya msingi. Sheria nyingine zote zinatokana na katiba, haiwezi kupuuzwa. Hatuwezi kuendelea na utaratibu wa kupuuza katiba ya nchi yetu, au kuwa na rais anaionea haya kuitetea katiba, naye amechaguliwa kwa mujibu ya katiba hiyo, ameapa kuilinda katiba hiyo, alafu anaona haya kuitetea katiba hiyo. Mtu ambaye hawezi kuitetea katiba ya nchi yetu, hawezi kuilinda, hawezi kuisimamia, baada ya kiapo, hatufai. Hatufai. Hafai. Haya, akaendesha shamba lake huko. Hawezi kuwa katika rais wa nchi yetu. Tunamchagua kwa mujibu wa katiba, tunamwapisha kwa katiba, ailinde, aitetee kwa moyo thabiti kabisa, bila woga. Hawezi, hatumtaki. Hatumtaki kuwa kiongozi wetu. Anaweza kuwa rafiki yetu sana, anaweza kuwa kabla hajafika kwenye vikao vyetu hatuanzi kunywa chai au brandy au whisky, lakini hiyo shauri nyingine. Lakini kwa urais wa nchi hatufai. Tumeuona ufa huo wa kutojali katiba ya nchi. Ikawa sasa Tanzania inanuka kwa rushwa. Rushwa mwingine tulioupata. Tunataka kiongozi anayejua hivyo. Ambaye atasema rushwa kwangu ni mwiko. Mwaminifu kabisa kabisa, hawezi kugusa mtu rushwa, na wanamjua, na watoa rushwa watamjua hivyo. Lakini hatutaki aishie hapo tu, maana haitoshi uwe wewe mwenyewe uwe mwaminifu, Mambo haya yana matatizo. Unaweza ukawa wewe mwenyewe mwaminifu kabisa, nani kabisa, lakini una pressure za ndugu zako, una pressure za jamaa zako, una pressure za marafiki zako. Kwa hiyo sio kwamba inatosha wewe uwe mwaminifu tu, lakini uwe na uwezo wa kuambia jamaa zako na rafiki zako kwa kauli ambayo wataiheshimu na wala hawatarudia tena. Ikulu ni mahali patakatifu. Unawaambia jamaa zako na marafiki zako firmly kabisa, Ikulu ni mahala patakatifu. Mimi sikuchaguliwa na wananchi wa Tanzania kuja kupageuza kuwa pango la walanguzi. Ukisha kuambia hivyo ndugu zako na rafiki zako, na ikajulikana hivyo, mtu mwingine wala hakusogelea, wala hakusogelea, nafsi yake haimtumi kukusogelea. Rais wa nchi yetu anachaguliwa kutokana na katiba ya Tanzania. Na kisha kuchaguliwa anaapishwa. Kama ni Mkristu kwa Biblia, kama ni Muislamu kwa Qur'ani. Hatujachagua mtu asiyeamini Mungu, lakini tukimchagua tutatafuta utaratibu wa kumwapisha. Ataapa hata asiyekuwa muumini, tutamwapisha kwamba atailinda na kuitetea katiba ya Tanzania. Asipoilinda tunamjua ni msaliti. Tutamwapisha, ataapa lazima kabisa, hata kama si muumini. Na kwa katiba yetu sisi si lazima mtu awe mwamini Mungu kuwa rais, hata kidogo. Hata kidogo. Lakini tutamwapisha, umechaguliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, unaapa kuilinda, ataapa kwa huyo Mungu wake au kwa akili yake anayojua, lakini atatuapia, ataapa kusudi tuweze kumshtaki, kusudi tuweze kumshtaki kama akikeuka.